Karibu tena sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi katika runinga ya Hope Channel Kenya tukikuletea kipindi Mke Mwema. Kumbuka tumekuwa tukizungumza suala la malezi hasa kwa wazazi wanaolea watoto wakiwa peke yao. Na leo hii tunaenda kuzungumza kuhusu wale watoto haswa si wazazi, maana wamepata mimba kwa ajali ama bahati mbaya. Na kwenye studio na wageni wakiwemo Pastor Wilson Githinji, karibu sana Pastor.
Asante.
Akiwemo Mke Mwema Mary Githinji, karibu sana.
Karibu mtazamaji.
Aya, mpenzi mtazamaji, tungeweza kufululiza moja kwa moja hadi kwa mada ya leo, na tungependa tuweze kuzungumzia hawa watoto waliopata mimba kwa bahati mbaya ama kwa ajali. Sasa kabla sijaeleza chochote, ningeweza kupenda Mke Mwema uweze kuelezea kidogo.
Tukisema siku ya leo tunasema kwanza karibuni watazamaji wetu ambao mnatutazama, ambao mmekuwa katika kipindi hiki kwa muda mrefu na tumeambatana nanyi kila siku. Karibuni sana. Nina kijana ako Gikomba. Nikipita tu ananiambia ninakuona kwa TV, nami nakusalimu na kwambia njoo na tuweze kuendelea pamoja na washiriki wetu.
Tutamwalika siku moja.
Tamwalika Baraka, nitakualika na tuweze kuwa pamoja. Kuna wengine tunakuwa nao hapo Ngara, wamama akina Mama Shiko, Mama Lea, asanteni kwa kuwa nasi. Karibuni sana tuweze kuendelea. Na siku ya leo tunaenda kujifunza ama kukumbushana kuhusu wasichana ambao wanapata mimba kwa ajali, kwa kutotaka, lakini anakuta ako na mtoto. Tunakwambia kwamba mara nyingi, kwanza tutasema kile kinasababisha kuwa na watoto, na kwanza tukwambie pole sana kwa kuwa na mtoto. Ikiwa huko umeamua na huko umepanga kuwa na mtoto, pole sana, lakini yule mtoto usitupe, kaa naye, na ikiwa iko ndani, we tunza tu pole pole, we wacha atoke tu yule mtoto, tutaweza kuona vile tutafanya na mtoto yule atakuwa, na utaendelea na maisha yako kama ya kawaida. Lakini kabla hatujamaliza kipindi hiki, najua pasta atakushauri na akuonyeshe vile utarudi laini na mambo yako yote yatakuwa sawa na usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo usiue.
Kuteleza si kuanguka.
Kuteleza ndio hiyo, ndio hiyo Violet. Kuteleza sio kuanguka. Na usiojione ya kwamba mambo yako yote yameisha, ni kana kwamba sasa umeisha mambo, yani msichana utakuwa msichana yule wa kawaida ikiwa ni accident imekuja. Lakini ni jambo gani moja ama lingine linafanya uweze kupata mtoto? Nitataja machache naye mume wangu ataendelea. Jambo la kwanza, Violet, kile kinafanya wapate mimba ni ya kwamba ni kutembea na kampani mbaya. Wakati mtu amemaliza shule standard 8 na amemaliza, kabla hajaenda shule ya form 1 ya secondary, unakuta anakuwa na tumarafiki hapo tu, kwa sababu amemaliza shule, anataka kutembea, anataka kufanya, kuona huyu, kuona huyu. Hiyo kutembeza kule, waweza kuwa umeangukia kwa mikono mibaya na ukute wamekupeleka mahali pabaya. Na ikiwa hapo umefaulu ukaingia secondary, ikiwa wewe msichana umefika form 3, form 4 hujapata mimba, wewe waweza toboa miaka yako yote. Kwa sababu mahali wanaharibikia ni hapa form 1 na form 2.
Form 2.
Form 2 ukimaliza hapo uwe form 3, wewe jipigie makofi. Kwa sababu hapo ndipo wanakuwa na shida. Amekuja akakuta vijana wengine ambao sasa wamekomaa, wanajisema wamekomaa. Na ni hii adolescence hii, Violet. Wanataka kuguza, anataka kuona, anataka kusema, anataka nini. Sasa hapo kwa ule mchezo mchezo unakuta msichana aweza kuwa amepata mimba. Na akipata mimba wengi wana drop shule, wengine wanaenda wanatafuta kazi za kufanya, wengine wanatupa watoto, wengine unakuta hata kama amepata mtoto ni kana kwamba amejidharau, unaona?
Ama apendi huo mtoto.
Akose kupenda yule mtoto. Hata wengine Violet hawanyonyeshi, hataki, ni kulazimishwa. Lakini kile kimefanya apate yule mtoto na aitwe single mother sasa, na akiwa mtoto maybe wa miaka 15 ama 16, ni kwa sababu ya kutembea na company baya. Kwa hivyo angalia wale unatembea na wao ukiwa shule, ama kama umemaliza shule, angalia wale unaoenda na wao ili usiweze kuanguka vibaya. Kuna wale, kabla mume wangu aseme, unakuta mimi tuko na rafiki na wewe na tunasema sasa tunatembea, Kumbe mimi naweza kukupeleka kwa kijana rafiki yangu, ati kuja unipeleke kwa rafiki yangu. So yule kijana naye anajua ninakuja na msichana, sasa analete mwenzake.
Analeta mwenzake. Aha.
So si tukienda kule, mimi niko na rafiki, wewe nawe badala ya ukae, kwa sababu tunaongea nawe unapata wako wa kuongea nayo, hauku unamjua, haukuwa chochote unamjua. Yule anasema nimeangukia. Kwa hivyo kule kuangukia ni kweli, na unakuta maybe wameenda kwa kitanda, wamefanya vyote, akitoka kule amepata na mimba, ametoka na mimba ile, hakuwa anawaza, hakuwa amefikiria, ni kitu kimemkuta tu hivi na ako na hiyo mimba.
Mhm.
Basi tutakuja kusema vile tutafanya na vile atalea yule mtoto, lakini hiyo accident isirudi tena, isirudiwe, iwe kitu ya kurudia kurudia.
Mhm. Mhm. Mm. Akirudia kosa itakuwa kosa.
Itakuwa kosa sasa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yes.
Pasta, ungependa kuongeza kidogo?
Ningetaka kusema hivi ya kwamba mada tuliyo nayo leo ni ya maana sana,
Mhm.
Mm.
na inaonekana ya kwamba ni kurudia turudia tunarudia,
Mm.
Mm-hmm.
kwa maana kuna wakati ambapo tulikuwa katika studio hii tukiongea juu ya mimba za early teens.
Mm.
Mm.
Kuna wakati tulikuja na tukaongea juu ya hizo, na jambo hili tunalihimiza kwa maana kuna watu wengi ambao wamekutwa ya kwamba wako na watoto na hawakuwa wamependa kuwa na watoto na hawakufikia kupata na watoto, na wameitwa wamama bila wao kupenda.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa maana unapoanza kunyonyesha, ukikutana hata ukiwa msichana wa 15 utaitwa mama,
Mm.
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 na hujazoea kuitwa mama,
Mm-hmm.
Hilo jina linakera watu wengi sana.
eh? Hujazoea kuitwa mama, na wewe ni 15, 16, 18, 20, hujazoea.
Mm.
Na kwa hivyo ilikuja kwa ajali, na kwa maana ilikuja kwa ajali, sasa ni lazima ukubali daraja ambalo umepewa.
Mm.
Sasa daraja hilo ambalo umepewa ndio tunatafuta sababu vile ambavyo vinavyofanya wengi waweze kuingia katika daraja hilo wao bila kupanga.
Mm.
Mm.
Na kama hivi ambavyo mke wangu amesema ya kwamba daraja moja ni ya kwamba unatembea na marafiki ambao wewe hujachunguza uelewe ni wa marafiki wa aina gani.
Mm.
Jambo la pili ambalo ningetaka niongeze hapo ni hili la wazazi kutojibika kuwasomesha watoto.
Mm-hmm.
Wazazi wengi hawajafundisha, hasa inapofika wakati huu wa kubarehe, wasichana kuwa wakubwa.
Mm.
Wazazi wamekosa kuwa na nafasi ya kukaa chini na kuwaeleza watoto wao, hivi ndivyo mtu anavyokuwa, hivi ndivyo mtu anavyokuwa.
Mm. Mm.
Kuna wakati nilipewa vijana hawa niwasomeshe.
Mm.
Nilipokaa na wao ni wakati ambapo wajua watoto wakiwa wadogo wana grupu zao.
Mm.
Mm.
Unakuta ya kwamba wako pale wanatengeneza vyakula, huyu anasema mimi ndiye baba, huyu anasema mimi ndiye mama, na wanapendana sana wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Lakini wakifika kiwango cha standard 6, 7, 8, sasa wameanza kutengana.
Mm-hmm.
Hata ukiweka darasani unakuta huyu msichana ambaye umeweka hapa na kijana anataka kutoroka.
Mm. Mm.
Mm.
Kijana anataka kutoroka. Na wakati huo hataki kuitwa ya kwamba kijana aitwe wewe unafanya kama mwanamke.
Mhm.
Mm.
Hawataki. Sasa nilipopewa darasa hilo la kufundisha, hawa wasichana hawangeongea vijana wakiweko.
Mm.
Na hawa wasichana nao hawangeongea wakati vijana wako. Kwa hivyo niliwaweka pale vijana, nikawapatia vijana wanaume, nikawapatia kiongozi na karani wao, na wasichana pale na kiongozi na karani wao, na waniandikie shida zote wanazoendelea nazo.
Mm. Mm.
Nakumbuka msichana mmoja akisimama akiniuliza, mchungaji, mchungaji, nieleze kwa nini mimi, aliniuliza tukiwa akiwa na wasichana wengine, kwa nini mimi nikiguzwa na mwanaume nasikia mwili unatetemeka na miguu inashindwa na kwenda.
Mm.
Mm.
Hakunificha, akaniuliza hivyo.
Mm.
Nikagundua kitu kimoja ni ya kwamba sisi kama wazazi mara nyingi hatuwaelezi vile wanavyokuwa mambo ambayo yanayobadilika.
Ndivyo.
Mabadiliko.
Mm.
Mhm.
Na kwa ajili ya mambo hayo yanayobadilika, aweze dhania kwa ajili ya kuguzwa na kijana hivyo ni uzuri anaosikia. Uzuri huo unamwelekeza mpaka anaingia kwenye mimba bila yeye kupenda.
Mm. Mm.
Na baadaye unakuta ya kwamba ameingia katika uzazi ambao hakupenda kufanya hivyo. Kwa hivyo hili la wanawake kuweza kusomesha watoto wao ni jambo lililo nzuri, kuweza kukaa chini na wasichana na vijana kueleza hii ni hii na hii na hii.
Mm.
Na mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunakosa kuwaeleza. Ni vizuri umweleze, sikio ni la kusikia,
Mm.
Mhm.
pua ni la kunusa, jicho ni la kuona,
Mhm.
Mm.
kinywa Ni cha kunywa na kuongea.
Mm.
Alafu unamweleza kila sehemu, unamwonyesha kila sehemu ni hii, na kuna mambo ambayo yanayotunzwa mpaka mtu aweze kuoa na kuolewa, ndipo uweze kuelewa.
Mhm.
Kwa
Mm.
Mm.
hivyo jambo hilo la kufundisha ni moja ambalo linalochangia mimba hizi za ajali ambazo zinazokuweko.
Mm.
Mm. Mm.
Mhm. Hapo Pastor amenikumbusha suala fulani, haswa haya maneno mzazi anafaa kufunza haswa watoto wa kike.
Mm. Kusema. Mm. Mm.
Nakumbuka tukiwa wachanga maneno mengine mzazi angeweza kukutajia.
Mm. Kuitamka.
Ukifika shule mnaanza kufundishwa, mnaletewa hizi always, mnaonyeshwa utafanya hivi, utafanya hivi, na ulikuwa unashindwa, hala, na mamangu hajaniambia, unashtuka sana.
E, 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 e.
Sasa ni wazazi tumeachia walimu na watu wengine majukumu ambayo sisi tungetekeleza kama wake wema.
Mm. Mm. Tena Violet, unakuta wakati ule watu hawakuwa wanafundishana sana, hawakuwa wana ile jukumu ya kusema kama hivi umesema, na unakuta mama, kwa sababu kuna maneno hangetamka, anaisema kwa theory, anaisemea, anapitia jio bali misemo e.
Mm-hmm. Mm. Misemo tu ana misemo misemo. Ehe.
Sasa wewe na hujui hiyo misemo, wewe unanyamaza tu, hujui kile amesema, lakini amesema.
Eh.
Alafu nakumbuka tulikuwa na my sister mkubwa mimi, alikuwa anaitwa Winnie, na wakati mwezi wake ukifika, nilikuwa naona anatutambaa, anakunja, anaweka kwa karatasi ya nailoni tuzuri, na tuko tunaenda shule mbali sana, so alikuwa anakuja vizuri, anaenda nacho.
Mm.
Mi sikujua ni nini, na niko kiwango kile sasa.
Mm.
Sasa siku moja nikamuuliza Winnie, hiyo kwani ni nini hiyo unaweka?
Mm.
Unajua aliniambia nini? Ati wewe wacha, si unajua niko na homa sana. Hii ni kitambaa ya makamasi. Ninajiuliza kitambaa ya makamasi hizo zote.
Mm.
Unaona? Hata wao ilikuwa ngumu kufanya nini?
Mm.
Kusema. Sasa kufundishana ilikuwa ngumu.
Mm.
Sasa walimu ndio waliachiwa. Lakini mwalimu kwa sababu walikuwa wa home science, unakuta hata yeye akisema, anasema sisi zote tunainama, aibu, huwezi angalia mtu.
Mm. Ama wanacheka wanashindwa nini?
Ndio hiyo.
Eh.
So the time utakuja kugundua ni wakati umeingia ndani ya shimo lile, kwa sababu sasa unapokutana na kijana akwambie, ndio unastuka, kwani kuna kuanga aje?
Mhm.
Kwani inakuwa nini?
Mm.
So ukikuja kuuliza, ukiangukia kwa mikono mibaya, akushauri vibaya, umeisha.
Mm. Mm.
Lakini akikwambia hapana, ukifanya hivi ufanye hivi wakati huu nini nini, itakuwa shida. So hapo ndipo unakuja kuelewa.
Mm.
So hawa wa accident wengine ni kutojua na wengine ni kutofundishwa vizuri, na marafiki wale wakawa si marafiki wazuri.
Mm. Wazuri.
Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
Kuna jambo lingine ambalo alilotaja na ningetaka kuhimiza, hili ambalo watoto wakimaliza hasa shule,
Mhm.
Mm.
Mm.
unakuta ya kwamba mtoto amesoma mpaka standard 8, na wakati alipomaliza mtihani hivi aliona kana kwamba amefunguliwa dunia,
Mm. Amemaliza shule. Mm.
Mm.
amemaliza dunia, sasa ni free. Na wakati huo hana jambo la kufanya, hajaenda masomo ya form 1, hayale ya standard 8 anaona huku alitoka.
Mm.
Mm.
Sasa kipindi hicho cha katikati hicho kuanzia kwenda secondary, na wakati huo wengi wanaharibika.
Mm.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hana jambo ambalo lililoko katika mawazo, hana jambo ambalo aweza kuuza.
Mm-hmm.
Na mara nyingi wazazi tunakosa kuwa engage wakati huo, tunakosa kuwa engage katika jambo lingine ambalo wanaweza fanya kati ya standard 8 na form 1 kabla hajafanya hivyo.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo utakuta ya kwamba ako na TV, utakuta ya kwamba anaenda kutembea, utakuta amefanya hivi.
Mm.
Kuna mfano mmoja ambao katika maandiko ulio katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 34.
Mm. Nne.
Mm.
Eh?
Mm.
Ni Mwanzo 34.
Eh.
Mm.
Kuna mfano wa huyu msichana aliyependwa sana kati ya vijana 12 wa Yakobo.
Mm. Mm.
Biblia inasema basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti wa nchi.
Mm-hmm.
Mfungo la pili inasema Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamuona, akamtoa, akalala naye, akambikiri.
Mm-hmm.
Kile ambacho kimefanya ni ya kwamba ametoka, hana shughuli kule nyumbani,
Ametoka.
Mm.
ametoka. Na alipotoka akidhania kwamba naenda kujionea tu, kuna watu wengine wanaomuona,
Na akaonekana.
Mm.
na wanapomwangalia, hasa wakati huu ambapo wasichana ametoka shuleni hivi, wakati wa kubarehe, ako
Kaumbo kamebadilika vizuri.
kaumbo ni kazuri, anaonekana kama ni nyanya ya pale ambapo ni mahali pa fertile.
Eh.
Sasa vijana wanamtamani, na hivyo ndivyo alivyokutwa na Shekem, akamshika na akaweza kulala naye.
Mhm.
Wengi wamepata mimba kwa njia hiyo moja, ya kwamba hana jambo ambalo analotaka analofanya nyumbani. Wazazi tumekosa kumwengeji kwa kitu ambacho angeweza kufanya, na kwa hivyo anatoka kwenda kutembea na marafiki ambao si wazuri, na hao marafiki wanamharibu na anaingia kwa mimba ambayo hangeweza kujizuia, kwa maana
Mm. Mm.
Jambo, asante, pole.
haelewi.
Jambo hili tukiliongea huwa lina uzito sana, na ndipo tungetaka kuelezea watazamaji wetu ya kwamba siku hizi si kama zamani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Siku hizi kumekuwa kwingine. Siku hizi wako na simu, my dear, wako na simu. Simu hizi ziko na kila kitu. Kwa hivyo unakuta hao wasichana akishamaliza hiyo standard 8 ama amekomaa kiasi kile, anaanza kuwatch, kuangalia simu na anaenda mpaka kule kwa sinema zile mbaya.
Mm. Mm.
So anaziona, akishaziona anataka, mwili nao unawaka. So anakaa akifikiria itakuwaje. So hata akiguzwa tu na kijana hana ile njia ya kujizuia, cause ni kitu kinaingia kwa mawazo yake na angetaka ajue kile kinafanya.
Mm. Mm. Mm.
So unakuta tamaa inalete mambo mengine ambayo sio mazuri. Na ninakumbuka fungu ambalo baba ananisomeanga mara nyingi ya kijana anaitwa Tamaru na dadake
Mm. Mm.
Okay.
Amnon na Tamaru.
Mm.
Ya huyu kijana alikuwa na tamaa mpaka anakuja kutamani dada yake, na alipotamani dada yake alienda mpaka akajifanya mgonjwa, ati unataka nini?
Dadake.
Nataka kukula chapati halafu nipikiwe na dada yangu. Shida ni hiyo tu basi, siyempikie.
Mm.
Ati watoke ndio waniletee nile hivyo, si alete amlishe, ati hajiwezi, ndio akaribie mahali yako.
Amulishe ndio akaribie. Eh.
Anapokaribia pale, sio kumbe sio chapati anataka, anataka chapati zingine.
Mm. Mm.
Akalala na dada yake. Unakuta ile tamaa ikafanya amdharau kuliko vile alivyompenda.
Mm.
Vijana wetu wana tamaa sana, na unakuta ile tamaa inawaingiza kwa shimo ambao akikuja kugundua ako mbali sana na ameanguka mbali sana.
Mm.
Kwa hivyo vijana wetu wa kike na wa kiume waangalie waone vile wataweza kusimama, kwa sababu mimba zingine hizi unasikia za accident, zingine ni za watoto watoto tu. Hata ukijaribu kumuuliza ilikuwa nani, si ni fulani, kwa sababu hakajui, anasema tu ni fulani tu.
Mm. Mm.
Unaona, sasa mzazi atapewa jukumu tena ingine ya kufanya nini, ya kulea, kwa sababu ni mdogo, arudi shule.
Kulea.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwajaribu kuwashauri, tamaa waachane nayo na wasimame wima, wasimame na Mungu.
Mhm. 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 Hivyo tunaweza sema wapenzi watazamaji wana changamoto sana.
Sana.
Saa hao watoto wanapofunga watafutie kitu ambayo itawaweka mawazo yasije kukua wazi, yaingililiwe na mawazo mabaya, kama vile wanaweza tafuta mahala waende, kama ni computer classes.
Yes.
Kuna vitu mingi wanaweza, kama anapenda labda kucheza mpira, anaweza mpeleka acheze.
Aende acheze.
Na unapata mtu akichoka akirudi nyumbani ni kulala, hana mawazo mengine. Sasa ningependa kuna hii makundi, kuna wale ambao wamenajiziwa. Apata mtu mimba kwa bahati mbaya ama amechelewa, anaenda labda dukani usiku, na mtu naye anaangalia mawazo mabaya, unajua yamemwingia. Akiona msichana pale, anaona umbo linaonekana vizuri, mawazo mabaya yanaingia.
Ni kweli.
Labda wanatumia madawa, akiona msichana wa mtu pia anaingia. Hebu uweze kugusagusa hiyo kidogo.
Kwa hiyo inakuwa jambo ambalo ni la huzuni sana, kwa sababu wengi wao wale tunasema ni accident, wengine wao ni ya uchungu sana, si kitu alifikiria, na inakuwa ni ile ya kurepiwa, maybe mtu alimshika na nguvu, na wengi wale ambao wanawashika na nguvu ni watu wamekomaa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni watu wazee, yani mtu amekomaa, ni mtu anajua kile anafanya na anaamua tu kuharibu mtoto wa mtu.
Mm. Mm.
Inakuwa chungu, na mara nyingi wazazi huwa tunalia sana, kwa sababu yule mtoto maybe alikuwa mtoto mdogo, msichana mdogo, na ameharibika. Na unajua hiyo ya kurepiwa 90% lazima aingize mimba ya ni dogo sana ambao, na ndio unaambiwa wakati unaporepiwa harakisha sana uende hospitali, harakisha saa hiyo na usioge, enda waone vile waweza kukufanya, at least maybe yaweza kosa kuwa imeshika, na wao madaktari wanajua vile waweza fanya, but nyingi zake zinakuwa anaingiza mimba, na akiingiza inakuwa ya uchungu, inaingia na uchungu na inakaa na uchungu na anafikiria machungu.
Ni uchungu zaidi. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hata yule mtoto atamzaa kwa uchungu, na ndio wengi unakuta anamzaa na anatupa, kwa sababu ni kitu kiliingia kwa uchungu.
Mm. Mm. Labda yule akishapata hiyo mimba anamtishia maisha, anamwambia ukisema utaona.
Ehe, ukisema ni mimi, kwa uoga na uchungu.
Anaishi kwa uoga, anaogopa kusema. Mhm.
Sasa hata wakati atakuja kujifungua yule mtoto tena, jua ni uchungu, na maybe hata kwao akose raha, anaambiwa umeenda kujianika kwa barabara, umeenda nini, kwa nini wakakushika, akakosa maybe mtu wa
Mm. Mm. Fariji.
kumfariji.
Eh.
Unakuta yule mtoto sasa anakaa na shida nyingi. Anapokuja kuzaa yule mtoto aweza toka tu na jia na aende mahali atajifungua na yule mtoto anamtupa. Na lakini kama aweza pata watu ambao watamfariji, apate muda wa kufarijiwa polepole, hata kama atajifungua yule mtoto awe ni wa uchungu, lakini atakuja kufurahi, ya atakuja kufurahi kuwa naye.
Mm. Mm. Mhm.
Na ndio mara nyingi Kenya yetu hapa Nairobi, niseme hapa Nairobi sana, tuna chokora wengi sana, kwa sababu wengine mzazi alimzaa na akataka hataki kumuona, akamtupa, hata hataki kumuona, yeye aanze maisha mengine, kwa sababu maybe hata hakuwa anajiweza.
Mhm. Mm. Akatupa. Mm. Mm.
So unakuta wengi wako kwa barabara, hata kama wengine ni wa kujitakia, but tunawaombea pole hawa wamerepiwa, wale wako na uchungu wa aina hiyo, wana watoto wa aina hiyo, tunawaonea pole.
Mm. Mm. Ndiposa unapata kumekuwa na kesi mingi sana ambayo unapata mtu amejifungua, msichana amejifungua mtoto, anakaa hospitali siku mbili tatu, akipona anachomoka, anaacha mtoto pale.
Anaacha yule mtoto kwa sababu anakosa mahali pa kumpeleka.
Wakitafuta wanashinda huyu ni wa nani?
Aha.
Aliogopa kuiafya hiyo mimba, unaona saizi ameogopa kulea. Sasa atasema sitaki kuwa mama, nipeleke mtoto pale niachane na yeye huko. Mm.
Kwa sababu si kitu ulifikiria, ni kitu tu kilikuja tu kwa ghafla.
Ehe. Mm. Sasa ningependa Pastor uweze kunena moja mbili tatu kabla hatujaenda mapumziko.
Okay. Tunapoongea juu ya hawa wasichana ambao waliopata mimba kwa ajili ya kushikwa na nguvu, kwanza ningetaka niwaeleze
Na nguvu.
Mm.
pole, kwa maana nimekuwa nikiongea na wao,
Mm.
Mm.
na wengi wao wakati ambapo wanapotaka kukueleza hiyo kitu, kwanza analia sana.
Mm.
Mm.
Ana uchungu, na uchungu mwingine ukisikia anayekueleza unakuta ya kwamba ni uchungu ambao ni wa muda mrefu sana.
Mm.
Anakueleza pengine alikiwa mtoto jinsi ambavyo kulivyofanyika na hiyo, na ungali uko mpaka leo,
Mm. Mm.
Mm.
kwa maana hicho kitu kinapokuja katika akili kinamsumbua sana.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo ningetaka kuwaeleza pole, lakini kuna jambo ambalo ninalotaka kuwaeleza ni ya kwamba ni kweli jambo hilo lilifanyika, kwa maana tuko dunia ya dhambi
Mm.
Mm.
na tuko na watu ambao ni wakaidi wanaoongozwa na akili za yule mwovu na wanaotaka kufanyia watu hivyo.
Mm. Mm.
Msichana, unapopatwa na jambo hilo, jambo la kwanza, tafuta ushauri, tafuta counseling, ili ya kwamba ile ukishauliwa ule uchungu utaisha na uanze kuangalia maisha in a positive way, kwa maana yaweza wezekana uweze kuharibu maisha yako yote
Mm. Oh yes. Mm.
Mm.
kwa ajili ya kitendo kilichopangwa na mtu ambaye hukupanga.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo jambo la kwanza, tafuta ushauri ili ya kwamba uweze kushauriwa.
Mm.
Jambo la pili, kama vile ambavyo mke wangu amesema, ni vizuri ya kwamba unaposhikwa na nguvu na ukute ya kwamba uko na mimba, usije ukaenda ya pili nawe ufanye makosa kwenda kuitoa.
Mm. Mm.
Eh.
Bana, unaenda hatua ya pili, waweza kufia hapo katikati.
Mm.
Njia nzuri ni ya kwamba kubali hivi ambavyo kumefanyika, na mtoto huyo uweze kumzaa na umulee.
Mm.
Mhm.
Watoto wote ni wa Mungu. Yesu alipokuja hapa duniani, wanafunzi waliona kana kwamba yeye kazi yake ni kuhubiri wale wakubwa wakubwa.
Mm.
Na wamama walipoanza kuleta watoto wakasema, "Achana naye." Yesu aliwaambia wacheni kukanya, waleteni watoto kwa nani?
Waleteni watoto. Shikilia tu hapo sasa. Mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kupumzika kidogo. Tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu, usiondoke. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi, tunakupenda sana. Kwa hii mada ya leo tunaendelea kuchambua mada ambayo inasema watoto waliopata mimba kwa umri mdogo kwa bahati mbaya, labda wali najiziwa, wengine labda walipata kwa kutumia madawa. Sasa tulikuwa kabla tuende mapumziko, ulikuwa unaongea wapate ushauri.
Upate ushauri na akubali kupata huyo mtoto, na kisha kubali kupata huyo mtoto, akubali hata kuweza kumlea.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilikuwa nimemalizia kusema ya kwamba Yesu alisema watoto wote ni wa nani?
Ni wake. Leteni watoto.
Leteni watoto kwangu.
Aha.
Yes, huyo mtoto hujui ya kwamba atakuwa nani. Wewe mlee, kwa maana atakuwa mtu mkubwa sana katika nchi na wewe
Mhm.
Mm.
hujui.
Mhm.
Mm.
Ile ingine ambayo ningesema ya kwamba kwa hii mimba ambazo ni za kushikwa ni hili moja, ya kwamba kuna wengine wanaochangia
Mm.
Mhm.
kwa ajili ya kutoelewa ya kwamba ni kweli, kwa nini ujipeleke kwa shimo wewe ukiona ya kwamba unaenda usiku, eh?
Mm. Mhm. Mm.
Unaenda usiku na wewe uko peke yako, eh?
Natembea tembea. Mhm.
Kwa nini utembee usiku na wewe ukiwa peke yako?
Mm.
Ikiwa ya kwamba hukushangia ni sawa, kwa maana kuna wengine wanakutwa mpaka nyumbani, kuna wengine wanachukuliwa mpaka bunduki, kuna wengine wanachukuliwa visu
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
wakifanywa hivyo, lakini wakaingia katika hiyo.
Yeah.
Kuna wengine yeye mwenyewe anakumbuka ya kwamba ni mimi nilijiingiza, kwa maana niliamua kwenda usiku.
Mm.
Mambo ya kwenda usiku na njia ambazo hujui na kwenda kuwa na marafiki ambao hujui, jizuie.
Mm.
Msichana, jizuie ili ya kwamba usije ukafanya nini.
Mm.
Mm.
Kwa najua ya kwamba hiyo tutakuja ili ya kwamba tuangalie mambo ambayo tunaweza jizuia, lakini ni jambo lililo nzuri ya kwamba huyu ujizuie. Lile lingine ambalo nitakalosema ni wakati huu Violet, tunaona jinsi ambavyo mnavyovaa.
Mhm.
Mm.
Eh?
Mm.
Jinsi mnavyovaa.
Mm.
Msichana mmoja alipata mimba na ndugu yake.
Mm.
Mm.
Yes, alipata mimba na ndugu yake kwa maana alipovaa na ndugu yake ni mkubwa.
Mm.
Ndugu yake aliona msichana ndani ya nyumba, hakuona dada yake,
Dada yake. Mm.
aliona msichana ndani ya nyumba,
Msichana. Mm.
Mm.
na kwa hivyo wakawa wanaendelea.
Mm.
Mm.
Alipoenda, kwa maana wazazi walipojua hivyo walipeleka kijana kwa polisi.
Mm.
Kijana alisema, mimi niliona msichana ya kwamba yeye amevaa kwenda kutafuta wanaume.
Mm.
Na hii.
Kwa nini aende akatafute wa kule nje
Wa nje.
Mm.
na mimi niko wapi? Niko hapa. Kwa
Mm.
Mm.
hivyo kuna mambo mengine yamechangia
Mm.
Mm.
katika jambo hili la kushikwa mimba,
Mm.
Mm.
ya kwamba katika mavazi yetu, je, tunavaa kwa ajili ya nini?
Mm.
Mm.
Mhm.
Ni kweli ukienda katika streets,
Mm.
Mm.
kwa wale ambao wamejianika wanajiita ya kwamba ni commercial sex workers,
Mm.
Mm.
wana nguo ambazo vaa
Ni za
Mm.
na wanasema ya kwamba nguo hizo ni za nini,
kazi. Ni za kazi.
Za kazi.
lakini nguo hizo za kazi zimetoka mpaka kwa street, zimekuja
Mhm.
Zimekuja kwa nyumba.
mpaka kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Unakuta mama anavaa hivyo, unakuta msichana anavaa hivyo.
Oh.
Na sasa anapovaa hivyo na nyumba hii iko na wanaume, hawa wanaume watafanya namna gani?
Mm.
Wengine ni cousin, wengine ni maankos, wengine wanajiona ya kwamba wako bari.
Mm.
Kwa hivyo ukishavaa hivyo ni kutangaza, unatangaza, una advertise ya kwamba I'm ready for anything.
Mm.
Kwa hivyo the best way ni ya kwamba zuia jambo hilo.
Mhm.
Mm.
Zuia jambo hilo la kuvaa kwa njia isiyo nzuri.
Mhm.
Na hilo jambo litaweza kwa maana ukivaa njia nzuri, wa mavazi haya yana napendezwa na vile ambavyo Waislamu wanavyovaa.
Mm.
Ya kwamba wakati mwingine wanavaa Buibui kiasi ya kwamba hutaonekana.
Mm. Mm.
Hata japokuwa si ya kwamba ni uvae hivyo mpaka mwisho wa mwaka na mwisho, lakini ni vizuri ya kwamba wanafunika ushi ili ya kwamba watu wasije wakatamani.
Mhm.
Biblia yangu inanieleza hivi, Violet, ya kwamba wanaume wote waliumbwa na tamaa ya kuangalia,
Mhm. Mm.
Mm.
mpaka mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye Yesu Mungu siku moja alisimama mbele ya shetani akamweleza, umemuona Ayubu mtumishi wangu mwaminifu na mkamilifu.
Mm.
Mm.
Mungu alitoa ushuhuda juu ya Ayubu.
Mm.
Mm.
Lakini Ayubu katika Ayubu 31, sinisome hiyo?
Yasoma.
Mm.
Inasema hivi, Ayubu alielewa shida ya wanaume iko wapi.
Iko kwa macho.
Akasema, mama, kumbe unajua.
Mm.
31 inasema hivi, nalifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Mhm.
Mhm.
Nalifanya agano na nini?
Na macho.
Na macho. Kumbe hii nguo nyingi ambazo zinazovaliwa wakati huu zinavaliwa ili wanaume waangalie.
Mm. Upendezwe.
My dress, my choice.
Yes. Nikawa nimeenda mahali pamoja zamani, zamani ni zamani kidogo, wakati ambapo akina dada mlikuwa mnavaa kamisi ambayo iko na mareshi kubwa,
Mm.
Mm, mm,
eh? Alafu nikaenda katika soko moja, nikiwa ninapita hivi nikasikia mtu akipiga kengele ya maridaishi,
mm,
Mm.
akasema, kujeni muone ile kamisi inaeleza wanaume, look behind my back. Oh, nikajua oh, kumbe ndizo inapasuliwa ili ya kwamba mtu mwanaume akiangalia naona hiyo.
Mm.
mm,
Mm.
Kumbe ninaangalia.
mm.
Zaidi ya hayo, siku ingine ikaletwa katika runinga, akina mama siku hizi kuna vitu vingine mnavaa huko kwa makario, eh?
Mhm.
Ili ya kwamba mtu aonekane shape ya makario jinsi ambavyo ilivyo, eh?
Kuongeza hiyo umbo.
Kuongeza mwili.
Unaongeza hiyo. Yule anayetengeneza hizo walipokuwa nahojiwa katika runinga
Mm.
Mm.
alisema ya kwamba tunazifanya hivyo ili ya kwamba wanaume waweze kuangalia.
Mm.
Eh,
Kumbe shida ya wanaume inajulikana ni nini?
ni kuangalia.
Ni kuangalia.
Ni kuangalia. Na ni kweli kuna wengine aweza kaa kwa kando ya barabara, ukute kazi yake ni kusindikisha akina mama.
Mm.
Anatoa huyo, anapeleka, anapeleka, anamaliza, anarudia mwingine, anapeleka, aweza kaa hapo masaa akifanya nini?
Kiangalia.
Mm.
Akisindikisha.
Mm.
Mm.
Shida hii inafanya wanaume wengi waweze kuingia na tamaa hizo mbaya.
Mhm.
Niingie kwa shida ingine ambayo mama amesema.
Mm.
Shida ya hii teknoloji tuliyo nayo.
Mm.
Sinema ambazo zamani zilikuwa zinaelezwa ya kwamba ni uende ukakate Kenya sinema ili ya kwamba ujionee zile sinema mbaya mbaya, uende ukaangalie usiku usiku.
Mm. Mm.
Siku hizi zimeletwa mpaka kwa simu.
Mm.
Mm.
Unakuta mtu amekaa, sites ambazo ameenda ni site ambazo si nzuri,
Mm.
Mm.
na hivi ambavyo unavyotazama na macho unataka kutimiza hiyo.
Mm.
Wengi wa wanaume wamekuwa wa rapist, sio kwa sababu ingine, kwa sababu anaamsha mwili na tamaa ambazo anazoona hapo, na anataka aende akafanya hivyo hivyo ambavyo ameona.
Mm.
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 Hivi ambavyo anavyoona ndivyo atakavyo. Na kwa hivyo unakuta kwamba wasichana watalia, vijana watafungwa kwa ajili ya sites kama hizo.
Mm.
Lakini Biblia inanieleza nini? Inanieleza maneno haya katika kitabu cha Zaburi 139, no, 119. Sikia vile ambavyo mwandishi wa Zaburi alivyosema. 119 na mstari wa 37 alisema hivi: unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia zangu. Geuza macho yangu Mungu, tafadhali, macho haya yanataka kuona mambo yaliyo machafu machafu, tafadhali nigeuze nisione yaliyo machafu.
Mm. Mm.
Unihuishe katika njia zako, nihuishe tu katika njia zako. Na katika Zaburi hiyo hiyo 101 na fungu la 3 inasema hivi: sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami.
Mhm.
Biblia inasema sitaweka mbele zangu. Mimi ningeuliza vijana, hiyo vitu ambavyo unavyoenda kuona, hiyo vitu ambavyo unavyotumia masaa mawili matatu ukitazama vya uchi wa watu wakifanya tabia mbaya na nini na mambo mabaya, hiyo zitakapoingia ndani yako, Utahitaji ufanye hivyo, na wengi watafungwa kwa ajili ya rapist, na wengine wataingia katika tabia hizo kwa ajili ya jambo hilo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ningehitaji niseme hivi ya kwamba vijana waweze kujiangalia katika jambo hili, kwa maana mengine tunachangia na mengine hatuchangii. Kwa yule ambaye hajachangia, tunamweleza pole na Mungu amsaidie.
Mm.
Tunaishi dunia ya dhambi, na kile chochote kilicho kibaya Mungu anageuza kinakuwa kizuri. Huyo mtoto ambaye umekuwa naye, mwishowe Mungu aweza kusaidia, aweze kukuinua katika maisha yako.
Mm.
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 Mke mwema sasa, kuteleza si kuanguka.
Mm. Kuteleza sio kuanguka.
Huyo msichana amepatikana kwa shida.
Mm-hmm. Mm.
Wewe kama mke mwema tufanye nini?
Mm. Aha, mke mwema anafanya hivi.
Mhm.
Wewe ambao umepata ile mimba na umepata mtoto, jikubali.
Mhm.
Kwanza jikubali ya kwamba umepata mtoto, na jikubali na kubali yule mtoto kwa roho moja, na utakubali yule mtoto kwa kusahau ya nyuma.
Mm. Mm.
Usikubali, usikumbuke ile kimutu kilikushika vile ilikuwa.
Mm.
We angalia mtoto wako na umuone yeye, alafu angalia Yesu akusaidie. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ujikubali na ukubali yule mtoto.
Mhm.
Then kuna mambo ambayo huwa yanatoka kukataliwa na watu wenu.
Mm.
Maybe kwa sababu umepata yule mtoto na ulikuwa shule, wazazi wako wamekasirika sana kwa sababu umeharibu pesa zao zote, umeangusha kila kitu, wameona wamekosa tumaini tena kwako. Simama wima. Na kwa sababu Violet hivyo umesema kuteleza sio kuanguka, jifunge kaba kabisa.
Mhm.
Sema sasa nami Mungu nisaidie nisipate mwingine. Ikiwa kuna jambo nilichezea maybe nikapata, ama maybe ni kama singelienda mahali fulani singelipata, basi jizuie. Omba Mungu kabisa.
Mhm.
Enda kanisani, omba Mungu akuzuilie hayo yote mabaya, uweze kusimama vizuri.
Mm.
Lea yule mtoto. Jambo lingine ni ya kwamba mara nyingi unatengwa na watu wenu.
Mhm.
Wewe usijali, simama na ujionyeshe ya kwamba jambo lile limekuja kwa kutopenda kwako. Watu wenu wakikudharau, watu wa shirika wa kanisa maybe wakikudharau na kukusema, wewe simama wima, kwa sababu accident inapokuja si kupenda kwako, unaona?
Mm. Mm.
Na lakini si wote wataelewa.
Mm.
Sio wote wataelewa ya kwamba ulipata huyu mtoto kwa njia gani. Maybe ulipata kwa njia uchungu sana, lakini watu watasema ona vile anajiangusha, ona vile anaenda akifanya fanya, msichana mzuri hivi anajiangusha angusha.
Mm.
Utaongewa. Kwa hivyo funga masikio, we ulee mtoto na usimame wima. Na maono yako, vision, maono yako ya ile ulikuwa umepanga isiharibiwe kwa sababu ya kupata yule mtoto.
Mm.
Ikiwa uliamua we utasoma na uwe daktari, ebu fanya vile udaktari uwe ndani yako.
Mhm.
Soma kabisa, endelea. Alafu ukishapata mtoto, mara nyingi wazazi wanakutenga na wanakasirika, lakini tungeshauri wazazi, simama na yule msichana wako, chukua yule mtoto, lea yeye. Kuna wakati tulikuwa hapa kama vile mama wangu amesema na tuliwaambia, lea yule mtoto ili huyu aweze kuendelea na masomo, kwa sababu usipofanya vile, huyu mtoto amekuwa useless na hataweza kulea yule mtoto.
Mm. Mhm. Mm.
Hebu imagine ukiweka mtoto kwa mgongo unaenda kufanya kibarua ya msichana mzima na unafanya na shilingi 200 peke yake. Hiyo 200 ni sabuni ama ni unga ya mtoto ama ni nini? Lakini ukimshikilia asome, atapata kazi, at least itakuja ikusaidie na isaidie yule mtoto. Kwa hivyo hata ukitengwa wewe usijali. Jambo lingine Violet, nakimbia juu ya masaa, ni ya kwamba tenga marafiki ambao maybe ulikuwa na wao wakakukosesha.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo simama na njia ingine. Na huwa ninaambia wasichana, simama na marafiki ambao ni wa kanisa. Hata kama sio wote wazuri, lakini simama na kundi ambalo linamsifu Mungu, kundi ambalo mambo mengi yao wanaoyasema wanasema mambo ya Mungu. Kwa hivyo uungu utaingia ndani ya nani?
Mm.
Ndani yako, na utakomaa pale.
Mhm. Mm.
Na Mungu naye ni nani? Hai, Mungu usimcheze, atakuinua.
Takuinua. Mhm.
Nakwambia hata mwisho ufanye harusi ambao wewe hungeamini. Si tulikuwa na msichana wetu hapa?
Hata kabla tujagusia huyu msichana, kuna swala ningependa kusisitiza sana, haswa kwa wale wanao tabia ya kunyosha kidole cha lawama.
Mm. Mhm. Okwa.
Hasa kwa jamii unaweza pata kama mtoto wako, kwa mfano msichana wako alikuwa anatembea na wangu akapata mimba.
Mm. Mhm.
Sasa wewe unamkanya Msichana wako asije kutembea na wangu. Unamwambia nikikupata na msichana wa fulani takumaliza.
Mhm.
Maana sasa wanaona yeye kana kwamba hatoshi, amepotea, hafai katika jamii. Sasa wanamfanya pia wanamshusha, anasikia kana kwamba hakubaliki katika hiyo jamii.
Mm.
Jambo lingine, kanisani kuna baadhi, sana sana hili swala liko kwa kina mama.
Mm. Mm.
Akina mama unapata ni wamama wa kanisa, tuko pale tunasikiza neno, lakini tukiona msichana wa fulani alifanya hivyo, akipita tu hivi tunaanza kumuongea, tunamsengenya, mnamuongea kila jambo, hamjui ni nini lilifanya, ni jambo lipi lilifanya huyo msichana akaingia kwa hiyo shida.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ehe. Mm. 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 Mm.
Ningependa kuwahimiza jambo muhimu wanafaa kufanya ni kuleta yule msichana karibu, wamkaribishe kwa Mungu, wampatie mawaidha.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Na labda kama huyo msichana apati mawaidha pale nyumbani, akipata huku kanisani atajua hapa ndo nastahili kukimbilia.
Mhm. Yes.
Mhm.
Yeah. Watu wengi, asante Violet. Watu wengi wanapenda sana kuongea.
Eh. Mm.
Na wacha nikwambie, usidhubutu kuonyesha kidole hivi.
Mm. Mm.
Na una wasichana, una vijana, usidhubutu.
Mm. Mhm.
Nakumbuka kwetu kulikuwa mama alikuwa na wasichana watatu.
Mm.
Na sisi kwetu tumezaliwa tukiwa wengi, sitaki kusema ni wangapi, lakini wengi wasichana hivi tuko wengi.
Mm.
Na huyo mama alikuwa saa zote anasema, hata anatuita maraya.
Mm.
Nasema wale maraya wa fulani, sitaki kusema baba yangu, wale maraya wa fulani.
Mm.
Lakini Mungu ni mwema, alisimamia hawa maraya wa fulani, wakasimama kabisa, wake wote wakapata watoto.
Mm. Mhm.
Sasa ile kidole alikuwa anafanya hivi kikafanya hivi.
Ikarudi. Akifanya hivi, kumbuka tatu zina
Oh yes. Yeah. Hivi nakwambia wake wote wakapata.
eh.
Alikuja kutubu kwetu.
Mm.
Akamwambia pole sana mama fulani kwa sababu nilikuwa ninasema, nilikuwa ninaona, kumbe Mungu ana.
Mm.
So tukamwambia mama yangu akamwambia usijali.
Mm.
Mungu ndiye anaongoza na hata hao wako watasimama vizuri.
Mhm.
So usilenge kidole.
Mhm.
Shauri.
Mhm.
Yeah. Alafu huyu msichana msimurudishe mambo ya nyuma, muonyeshe mambo ya mbele, aone mambo ya mbele.
Mhm. Ehe. Kuna suala muhimu sana hapa kabla naona mwelekezi wangu ananionyesha muda umetupa kisogo, lakini hilo ningeweza kuomba muda kidogo, ni suala muhimu sana.
Mm-hmm. Mm.
Pasta, kwa upande wako sasa, huyu msichana ameteleza, ameanguka, anafaa kurudi kanisani?
Aha.
Ungemshauri aje? Akirudi kanisani atasamehewa, hata afanye harusi kama wasichana wengine?
Atakuwaje? Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Nimetaka jambo hili ambalo umeona tumerudia,
Mm.
Mm.
nilipokuwa nitafanya utafiti, kwa maana nitafanya utafiti kidogo.
Mm.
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 Watafiti walitoka Canada na wakaja hapa Kenya kutafuta jinsi ya single parents, kwa
Mm.
Mm.
nini ziko.
Mm.
Mm.
Na vile walivyosema, walisema ya kwamba Kenya kati ya nchi za Afrika ndio itakuwa na wengi wa single parents
Mm.
Mm.
Ai.
kuliko wengine
Wa.
Mm.
Kenya.
Mhm.
Mm.
Na kwa hivyo tunapoliongea tuliongea tukiwa na nguvu, kwa maana ni
Mm.
Mm.
jambo linalo akasema kati ya wanawake 10,
Mm.
Mhm.
6 of every 10 are likely to be single mothers
Mm.
Mm.
by the time they reach 45.
Mm.
Wa.
6 out of 10. Kwa hivyo
Mm.
Hey, hiyo ni kubwa.
ukiangalia ni percentage kubwa
Kubwa.
Mm.
Mm.
kiasi ya kwamba jambo hili tunapaswa kuliongea kwa nguvu
Mm.
Mm.
hivyo. Lakini swali ambalo umeuliza ni nzuri kwa ajili ya muda,
Mm.
Mm.
ni ya kwamba hakuna dhambi ambayo Mungu hasamehi.
Amen.
Mhm.
Mhm.
Katika Mathayo 12 fungu la 31, dhambi ambayo Mungu alishindwa na kusamehe ni moja tu, ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Mm.
Mm.
Mhm.
Na kumkufuru Roho Mtakatifu si dhambi ambayo mtu anafanya siku moja.
Mm.
Mm.
Hiyo ni kukataa sauti ya Mungu persistently.
Mm.
Mm.
Unakataa, Mungu anajaribu kukuleta karibu, kukuleta karibu na unakataa.
Mm.
Mm.
Kama wakati wa Nuhu, watu walikufa wakiwa na miaka 1000, karibu miaka 1000, na Mungu agali anawaleta karibu warudi na wanakataa.
Mm.
Mm.
Mpaka wakati Mungu akaamua Roho wangu ataendelea kumenyana na hawa watu.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini hii ya kushikwa na kupata mimba na nini, Mungu anasamehe.
Mhm.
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 Na ukikusamehe unarudi kwa nyumba ya Mungu na anakuhesabia kwamba wewe ni bikira kama yule ambaye hajaweza kufanya hivyo.
Oh yes.
Mhm.
Amen. Mm.
Akikusamehe na kutakasa, na waweza fanya hata harusi,
Mm.
Mm.
waweza fanya harusi, kwa maana wewe mwenyewe umekuja kwa Mungu, umeghairi mambo hayo yaliyopita,
Wasikie. Mm.
Mm.
na utaweza kuendelea,
Oh yes.
Mm.
utaenda kuendelea.
Mm.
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 Shida yangu ni hii moja,
Mm.
Mm.
ni ya kwamba vijana wengi kwa maana hawapati mimba, wengi wanaenda hivyo kana kwamba yeye mwenyewe hajafanya kitu,
Mhm.
Eh.
eh?
Aha.
Mm.
Anaenda kana kwamba hajafanya kitu na anajiona kana kwamba yeye ni mtakatifu.
Uh. Mm.
Huyu msichana ndiye mbaya kwa maana ameonekana na nini? Na mimba.
Mm. Mm.
Mhm.
Na unajua kama vijana wangekuwa na mimba ama mtu anakwaruzwa mahali ili ya kwamba akionyeshwa kwamba ulifanya wewe ulifanya ulifanya,
Mm. Alibeka. Eh.
Mm.
wanaume wengi wangekuwa na vikwaruzo vingi, lakini wengi wanadharau wasichana.
Mm.
Mm.
Hata akitaka kuoa, hataki kuoa msichana kwa maana ana mimba,
Sema ako na mtoto.
Ako na mtoto.
ako na mtoto,
Mm.
Mm.
yeye anakataa, na akijua ya kwamba wengi ndio.
Mm.
Na siri moja ambayo nimeona na vijana
Mm.
Mm.
ni ya kwamba angetaka kuharibu wasichana wengi iwezekanavyo, atakapofika kuoa
Ehe.
Atafute.
Anataka yule hajaguzwa.
anatafuta yule ambaye hajaguzwa na mtu.
Mhm.
Kwa hivyo ningehitaji kuwaeleza vijana hiyo kiburi ambayo tulicho nacho, kwa maana Mungu hakuona tubebe mimba.
Mm.
Mm.
Rudia Mungu, usimame wima ili ya kwamba nayo nyumba yako iweze kusimama wima.
Mhm. Mhm.
Kwa maana wengi ambao wameingia na hiyo tabia ya kudungadunga kudungadunga kila mahali,
Eh.
Mm.
Eh.
hata akifika nyumbani hatosheki.
Mm.
Utakuta mpaka maid, mpaka nani,
Aha.
Mhm.
mpaka nani ndani ya nyumba, kazini, wapi, nyumba inaharibika.
Aha. Mhm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kuweza kusimama wima na kurudi kwa Mungu na kusimama wima.
Mm.
Asante sana, tumeweza kufika tamati. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Kumbuka msichana, kuteleza si kuanguka, na hakuna dhambi ambaye Mungu wetu ataweza kukusamehe ikiwa umepitia hayo ama uko kwa hiyo shida sasa hivi na unawaza kutoa mimba ama unawaza unajiona kana kwamba haufai.
Mm.
Ningependa nikwambie kuwa Mungu anakupenda sana na hakuna dhambi hata kusamehe.
Mm. Mm.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati. Ungana nasi tena wiki ijayo tukikuletea makala mengine.
Mhm.
Kwa heri.